Nimekuwa nikitoa ushuhuda vile nilikuwa nabii wa uongo, na kuna dada mmoja alipatana na hizo shuhuda akasema hivi, nakubaliana na wewe, kuna mmoja alikuwa ananiombea ndoa yangu juu ilikuwa na matatizo. Ilifika mahali akaniambia Roho wa Mungu amesema alale na mimi kimapenzi, ndiyo Mungu, utasoma kwenye comment section, ajibu hiyo maombi ama ndiyo ndoa yake isimame. Basi nataka tuulizane kama watu wazima ambaye wanaelewa mambo ya kimwili na mambo ya kiroho. Ni roho gani aliyekuwa anafanya kazi kwa huyo mchungaji? Na nataka kuamini ya kwamba huyo mchungaji ana mke wake. Na hizi ndio baadhi ya maroho za manabii. Nilisema kwenye ile video nyingine, roho ya manabii wa uongo huwa inatembea na hizi vipengele: roho ya usharati, roho ya ulevi, roho ya uovu. Wanaweza wakaua mtu au wakamwaga damu ya mtu ili wapate kitu ambacho wanataka. Utawasikia na mambo ya ukora, ile tunaita fraudster. Na ndio naona watu wanakuanga na pesa wakienda kwa kanisa manabii wa uongo, nimesema huwa wanafilisika badala ya kuongezeka na kunawiri. Kwa hivyo wakati wote utaona ishara kama hizi zinazokuonyesha. Kwa mfano, kuna picha nimekuwekea. Huyu ni mchungaji ambaye ndio spiritual father wa yule prophet anaitwa Lovi, ambaye walikuwa Longombas, waimbaji katika taifa la Kenya. Utaona anafanya harusi. Ebu angalia mke wake vile amevalia. Waswahili wanasema tunda huwa halianguki mbali na mti. Yeye mwenyewe akikubalia mke wake avae in a seduction way, ni kumaanisha hiyo roho iko ndani yake. Yesu akafundisha akasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 ukiteremka na Matthew 24 ya kwamba mtawatambua kwa matendo yao, maana hakuna anayekubali ya kwamba yeye ni nabii wa uongo. Kwa hivyo mtawajua kwa matendo yao. Hebu angalia picha kama hizi. Tuelezane wapendwa. Hapa ni kwa madhabahu ambaye tunaambiwa ni madhabahu ya Mungu. Wanawake wanaeka uchi wa kifua yao au ya matiti yao nje. Angalia vile wanawake wanavaa in a seduction way. Niambie, wachungaji wakiona uchi ya mwanamke, you know a man is a visual creature. Wakati wote anaona uchi wa mwanamke, asipokuwa mtu wa kujizuia lazima amtamani lustfully. Naye wanawake tunajua wanapenda kuambiwa mambo mazuri. Kwa hivyo mwanamume ambaye ni mchungaji akiruhusu hii kwa madhabahu, unatosha ujue ya kwamba yeye mwenyewe ni nabii wa uongo. Na maandiko inasema ya kwamba watoto wa Mungu ama wana wa Mungu huwa hawafanyi dhambi, sio ya kwamba hawakoseangi, maana dhambi ni ya shetani. Kwa hivyo wakati wote unaona dhambi imeruhusiwa madhabahuni, wasichana wa praise and worship, wake wa wachungaji, harusi zinazofanywa, watu wamevalia kwa njia ya kuonyesha uchi wao, ujue hapo hakuna Mungu, uko kwa unabii wa uongo, na utoke haraka, sababu wakati Mungu ataleta hukumu kwa hao manabii wa uongo, hata wewe mwana utahusika kwa hukumu ya baba yako au ya mama yako, kwa sababu hukumu haibagui. Na nilikueleza huyu ni mke wa Bushiri. Ukitaka kujua watu ni false, wako na udunia kanisani. Kuna kanisa moja. Kwa hivyo huyo ni mke wa Bushiri ambaye alikuwa nabii South Africa. Ona mke wake vile amevalia, ujue shetani ni muongo, na ndiye anatumia watu mashuhuri mpaka kanisani kuingiza mitindo na fashion. Sasa ikiwa mama wa kiroho amevalia hivi, wana wa rohoni watavalia kwa njia gani? Maandiko yanasema katika Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 3, masaa itakuja hawatasikia mafundisho ya kweli, watajitafutia walimu wa uongo. Na nini inafanya unanaswa na mitego na uongo ya manabii wa uongo? Ni kwa sababu unatafuta miujiza badala ya kutafuta Mungu. Mungu hana shida ya kututendea miujiza.
Mungu anataka tumature in faith, tusiwe watoto. Maana mtoto ukimpa 1,000 leo utapata anaichezea pale nje, maana hajui gharama yake. Kwa hivyo Mungu anataka tukomae kiroho ili atudhamini na vitu vingi na utajiri hata na mali ya dunia hii, maana anajua akitubariki hata na mali na utajiri haitatutoa kwa ufalme wake. Kwa hivyo kitu inafanya wachungaji wana take advantage ya washirika wao ni kutumia miujiza wanazozitengeneza, na nimekuonyesha na bado nitaendelea kufungua macho uelewe hizo miujiza vile zinatengenezwa zaidi. Kwa hivyo leo sitaki nipoteze muda mwingi, nataka nikuonyeshe mbinu mbili au tatu vile wanavyotengeneza miujiza za uongo. Lakini kabla ya hiyo dakika moja, utaona huyu ni prophet anaitwa Lovi. Hawa ndio hii generation na hawajui madhara ya kitu anafanya katika ulimwengu wa roho. Na ukiona nabii anapea mtoto wake mambo ya watu, aanze kutabiria watu kama Uebert Angel, nitakuonyesha hiyo picha, au mke wake, na anajua huyo mtu hana unabii, ni ujumbe ambaye amepewa na wale wafanyikazi wa huyo mchungaji ili awe ni kama unabii anafanya. Katika ulimwengu wa roho, madhara anafanya, anaingiza huyo mtoto katika hukumu ya Mungu, na kitu cha pili, anaingiza huyo mtoto kumraise kukuwa sasa chombo na mke wake ambaye shetani anatumia kwa kufanya kazi yake. Nitaongea hiyo kwa undani, madhara ya unabii wa uongo. Kwa hivyo hapa unaona kuna mtu wa secular, mtu wa kidunia anaitwa Nick Cannon, ameenda kwa huyo nabii wa kidunia ili adedicate watoto wake. Hii ni giza kwa giza, na hapa sio Mungu ajibu, hapa ni shetani na mapepo. Usisahau pia shetani hujibu maombi ya watu. Kwa hivyo wakati wote utaona watu wanaingia kanisani, iwe ni mainstream churches, makanisa za dini, Katoliki, PCA, PEFA, na watu hawakemewi vile wamevaa. Watu wanakaa foghdhar, watu wanakaa wamejiachilia. Ujue uko in a false church. Mahali watumishi wa Mungu wa kweli walipo, huwa wanakemea dhambi na kurejesha watu kwa Mungu. Ninakuonyesha hizi ni baadhi ya vitu za kawaida sana, na tumeziona hata tunazionanga makanisani mahali tunashiriki. Kwa hivyo wakati wachungaji ama manabii wa uongo wana take charge ama wana take dominion over a person, ni kwa sababu wanajua pia nyinyi huwa mnataka tu miujiza ambayo wanatengeneza. Ndio unaona wataishi wamewatengenezea miujiza ambaye haina Mungu. Na nimesema kuna manabii aina nne, na nikasema wale manabii wanatumia akili yao kutengeneza miujiza na wale wanatumia mapepo. Sasa ukiona baba yako akiroho anaruhusu kaa hivi kanisani sababu uko na pesa, ujue unaenda kuzimu pamoja na yeye. Na ninajua hii hata huwezi nidanganya, I've been there. Lazima uwe umelala na yeye mara kadhaa. Hapa utaona michezo kama michezo za kuigiza. Utaona watoto wana perform ballet, na utaona watu wengine hata wana perform ballet, na unajua hiyo michezo watu wakidansa ama hiyo dance, lazima watu wavalie manguo imewashika na miniskirt. Hii sio entertainment, hii ni wilderness. Na ndio shetani anaingiza kwa kanisa ili kanisa ikauke, kusiwe na Mungu kwa hiyo madhabahu. Na ikiwa Mungu alikuwa anatenda na kuhudumia watu, kutenda miujiza na mambo makubwa, anakausha hiyo laini, maana uchafu inaingia kanisani kupitia uzinzi na usharati. Wapendwa, hizi sio fashion. Utaona Ave Kiuna na mke wake wakati wanavalia hivyo kwa njia ya mitindo ya kidunia, ujue watoto wao wa kiroho wote utaona wanavalia hivyo, na wakivalia hivyo wataingiza roho ya lust, na kanisa inachafuliwa na uzinzi na usharati. Sasa hapo wanabakia na Bwana asifiwe na English nyingi sana na doctrine ambayo inakaa ni sound doctrine, lakini ujue hakuna uungu. Ndio utaona mahali dunia imeingia kwa kanisa, ujue wanabakianga na eloquence, kizungu nyingi na mambo mingi, wanafundisha ya utajiri, mali, lakini ukweli wa mambo, hiyo ni shimo ambayo watu wanaelekea jehanamu, according to the truth of the standard of God's word. Mzazi wetu wa rohoni anaitwa Apostle Ng'ang'a. Hiyo chain tu ndio inaharibu vitu mingi. Tafadhali baba, toa hiyo chain, huduma yako ikamilike.
Maana watoto kuona kifua ni